Kuna video ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Baba Levo ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM jana na leo, lakini pia miongoni mwa watu ambao ni wana influence kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiwania ubunge huko Kigoma mjini. Na kuna baadhi ya mambo ambayo yameibuka kadha wa kadha baada ya ile video clip ambayo ilisambaa Baba Levo akinyakua ile karatasi ya msoma majibu katika wale watu ambao walikuwa wanahitajika kuwania ubunge. Sasa watu wamereact kwa njia tofauti tofauti. Kuna watu ambao wamecheka, kuna watu ambao wamempatia pole, lakini pia kubwa zaidi ni Diamond Platnumz, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakimpa tag kubwa sana Baba Levo kuelekea kwenye uchaguzi huu ambao utafanyika mwaka huu 2025, na alikuwa amehakikisha kwamba atakuwa naye bega kwa bega. Sasa kulingana na hali halisi ambayo imetokea, Diamond akaamua kumtuliza Baba Levo kwa kumwambia kwamba kwa kushiriki kwako kugombea kwa mara ya kwanza tu na kuwa mshindi wa pili, tena ulipitwa kwa kura ndogo sana kiasi hicho, tena cha mgombea ambaye alikuwa ndio mbunge wa jimbo hilo. Tafsiri yake ni kwamba Kigoma inakupenda sana na ina imani kubwa na wewe. Hili ni heshima kubwa, najua kuwa hata kama si leo basi wana Kigoma wanakusubiri hata kesho uwe mbunge wao. Proud of you. So hii ni shout out sana kwa Diamond Platnumz ambaye ameituma kwa Baba Levo. Baba Levo ameandika kwamba asante sana mzee Lukuga Diamond Platnumz kwa maneno mazuri ya kunipa moyo. So Baba Levo in short naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameliwa kichwa huko mjini Kigoma baada ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, video ambazo zimesambaa zikimuonyesha akigombania karatasi ya mtu ambaye alikuwa akisoma majibu katika watu ambao walikuwa wakiwania ubunge kwa Kigoma. Na watu wamemwambia kwamba ni kama alikuwa amejiaminisha kwa kiasi kikubwa sana kwamba atakuwa mbunge, na wengine wakimtuliza na kumwambia hao ndio wajumbe ambao kazi yao ni kumalizana na wewe pale ambapo nafasi yao ikifika. So wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hali halisi ambayo imetokea kwa msanii Baba Levo, lakini pia mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha jana na leo, lakini pia mtia unia wa ubunge ambaye ameliwa kichwa huko Kigoma mjini. Mimi naitwa Kanivo, unaweza pia ukatembelea kwenye peji zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zaidi ambazo zinakuwa zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza pia kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio kwa taarifa zaidi. Unaweza pia ukatune in kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, Pwani na nje ya kanda ya ziwa huko au bibana. Mimi naitwa Kanivo, bye bye.